Na kuonesha kama gari watu ambao kukutana na jini huyu basi huwa ni watu ambao waoga na ni watu wasionekana vizuri. Jini mwingine Karin, jini huyu ndiye huongozana na binadamu toka tumboni mwa mama yake mpaka ulimwenguni. Hii inatosha kukupa mianga ya kijini ambayo kwayo unaweza kuwatumia au kutumia ulimwengu huu ukauendesha wewe na kushirikiana na Bwana wa.
Kama una matatizo yoyote, yawe ya kimapenzi, ndoa, kupanda cheo, jinsi ya kupendwa na watu, kupata mafanikio ya kimaisha, kupata utajiri na kufanya pesa zikae, matatizo ya jini mahaba, kufukuza majini wabaya, kuondoa mikosi, kupata mtoto na kuzuia mimba isiharibike, kusafisha nyota na kupata bahati, kufanikiwa kibiashara na mambo mengine mengi yanayokusumbua. Njoo umwone bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein, na atakutatulia matatizo yako yote. Fika ofisini kwake Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikh.com.
Haya, sasa nataka kwanza kuwafahamisha habari za pete. Pete zina maana kubwa. Hata mitume wamevaa pete, hata maaskofu wanavaa pete, hata mashekhe wanavaa pete. Lakini kama huijuili, hujui nyota yako ni ipi, uvae jiwe gani, basi inakuletea matatizo, au ukiweka kidole sicho inakuletea matatizo. Lakini pete inaweza kupa utajiri mara moja, inaweza kufanya ushinde mpinzani wako mara moja. Hata nchi ikitumia pete kama ina mawe, basi inaweza kufanya wale waliovaa pete washinde. Kwanza leo ningependa kutajieni pete za kuleta pesa. Pete ya mwanzo, pete ya kuleta pesa, pete za kijini, pete ya kuletea pesa na utajiri inaitwa agate. Ukipata pete hii basi inavuta utajiri, cheo na mashuhuri, inaboresha biashara zako, inatibu magonjwa ya tumbo na kuongeza kumbukumbu. Kitu kilicho kwako unataka ujue nyota yako ipi na uvae kidole kipi. Bila kujua kidole cha kuvaa matatizo. Pete ya mafanikio inaitwa Yellow Sapphire. Pete hii humletea mvaaji mafanikio makubwa na utajiri, inamkinga kutokana na maadui, magonjwa na inafukuza mapepo wabaya. Ala, kuna pete ya kushinda maadui inaitwa amethyst. Ukivaa hiyo kila adui yako unamshinda. Pete hii huwakinga wanajeshi kutokana na madhara yoyote, huwapa ushindi dhidi ya maadui wao. Kama kuna majeshi mabomu yanatokea, basi wavae hiyo, husaidia wawindaji au wanakwenda kuwinda wanyama na inakuza nguvu za ubongo na humfanya mvaaji kuwa mfanya biashara mwenye mafanikio. Hubadilika hiyo pete yenyewe inabadilika rangi. Kama uko katika hatari utaona rangi inakuwa ingine, ili uweze kunusurika. Pete ya uponyaji, pete ya uponyaji Blue Sapphire, jiwe la Blue Sapphire. Pete hii inatibu vidonda, kila aina ya magonjwa na sumu ya mnyama wa aina yoyote, na humfanya mvaaji awe na afya nzuri, kinga ya uchawi, mashetani hawakufikii na mabalaa ya kujii. Huleta bahati nzuri hii pete, jiwe la safaya. Sharti tu ujue nyota yako ipi, utavaa kidole gani na utafanya nini. Kuna pete ingine ya ushindi Pete ya ushindi inaitwa Cat's Eye, kushinda michezo ya bahati nasibu, kamari, mashindano ya farasi na michezo ya aina yote, na inaponya matatizo ya akili, pumu na kuvimba koromeo. Kuna pete ingine ya coral. Pete ya coral hii, jiwe hili ni kinga kutokana aina zote za ajali, mambo ya magonjwa ya hatari. Inafukuza vile vile mapepo mabaya, inazuia kutoka damu kwenye kidonda au inaponya vidonda visivyopona, inaboresha na kuyeyusha chakula tumboni na kuleta busara kwa mvaaji. Kuna pete ya kuongeza nguvu, Emerald. Pete hii inamkinga mvaaji akiwa safarini, humkinga baharini, humkinga baharia kutokana na magonjwa, ajali ya namna yote, kumpa nguvu pete hiyo. Pia kupa nguvu sio kupigana, la, hata katika siasa, hata katika kuongoza nchi, na huponya homa na kifafa, na husaidia ini kufanya kazi vizuri, na husimamisha kuharisha. Kama mtu anaharisha akivaa hiyo, hakuna kuharisha. Pete ingine ya kukupa kitu unachotaka, garnet. Pete hii huleta utajiri, afya nzuri, umashuhuri, heshima, mafanikio na kukinga kwenye safari zako zote. Inamkinga mvaaji na sumu ya aina yote na kumwepusha na moto na mabaya na mabalaa makubwa. Na vile vile hata kama gari unasafiri imepinduka, wewe utakuwa salama, mvaaji anapata bahati nzuri. Kuna pete ya upatanishi, Moonstone. Pete hii ina nguvu kubwa ya kuwapatanisha wapenzi wawili. Sasa wewe ikiwa unataka kumpata mpenzi wako, basi ngoja siku ya Jumatatu saa 4 au saa 10, chukua pete hii ambayo ni ya Moonstone. Pete hii ina nguvu kubwa ya kuwapatanisha wapenzi walioachana. Basi ukivaa hiyo, bibi yako au mpenzi wako anarudi. Itawapa maisha mazuri ya maelewano na mvuto wa kimapenzi. Kuna pete ingine ya kujikinga, ya kukinga na sumu, ruby. Ruby hizi ni kinga ya ajali, au pete nyekundu yote, kinga ya ajali, kuyeyusha sumu, kufukuza majini wabaya. Ukivaa tu au ukiweka nyumbani, majini wabaya yanaondoka, hubadilisha rangi, sumu au kitu chochote kibaya kipo karibu na wewe au kiko mbali. Hutoa sumu kwenye ngozi kama umeumwa na mdudu mbaya. Tunakwenda kwenye pete inayoitwa pete ya kukuondolea ndoto mbaya. Kama unalala usiku na ndoto mbaya, basi pete hii hutengenezwa na chuma ambacho umekiweka chini ya mto ukalalia. Pete hii itakuondolea ndoto mbaya na matatizo ya usiku. Pete ya kukinga dhidi ya uchawi ni hiyo hapo. Pete hii huvaliwa kwenye kidole kidogo cha mkono wako wa kulia lazima, na itakukinga na uchawi wa aina yoyote. Ni vizuri kwa wale wenye ushindani wa kibiashara kuwa na pete hii, kwa pete hii hiyo haina nyota. Haya, pete ya kinga ya nyumba. Pete ya kinga ya nyumba. Pete hii hutengenezwa na chuma ambacho kikilazwa chini ya mlango wa nyumba, wa chumbani, wa kuingia ndani kwako, itawakinga watu wote wanaoishi nyumba hiyo na kutakuwa hakuna matatizo ya aina yote. Tuna pete ya kukuletea afya nzuri, topaz. Pete hii huleta afya nzuri kwa mvaaji, humwondolea hasira mbaya na humletea utulivu wa akili, inampa akili usingizi mzuri na